Mambo vipi mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media inayokuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhapani katika mitandao ya kijamii na hasa katika anga la michezo hapa nchini Tanzania. Ukaribu wa Mayele na klabu ya Young Africans unazidi kutustua na kutupa maswali mengi ya kujiuliza ni nini kinachotengenezwa na nini kinachoendelea klabuni hapo. Tumeona Fiston Kalala Mayele alikuwepo katika mchezo wa Young Africans ambao walicheza na Singida Black Star hapo katika viwanja vya Amaan Complex Zanzibar. Mayele alikuwepo katika moja kati ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Fiston Kalala Mayele akiingia na Engineer Hersi katika chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji wa Young Africans, na hiyo video imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii ikiwa inamuonyesha Engineer Hersi akiwa na Fiston Kalala Mayele wakikatiza mitaa tofauti tofauti na mpaka walipoingia katika chumba cha kubadilishia nguo wachezaji wa Young Africans. Bana, kabla hatujafika mbali, fanya kitu kimoja kwa wewe ambaye huja subscribe, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, sasa ni wakati wako kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo kuisoma katika wakati wa kusoma comment hapo. Nitahakikisha kwamba pia nasoma comment zote ambazo mwanafamilia wa HNT Media umedrop hapo chini. Tukizungumzia hii issue ambayo kwa sasa inaendelea kuteka headline sana na watu wamekuwa wakizungumza kwa namna tofauti tofauti kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuwa na ukaribu na kikosi cha Young Africans. Kumekuwa sasa ni utaratibu wake, tunaweza tukasema hivyo kwamba ni utaratibu wake mechi kadha wa kadha za Young Africans. Fiston Kalala Mayele amekuwa akihudhuria na amekuwa akizifuatilia na kuzitazama. Hii hapa mechi ambayo imewakutanisha Young Africans na Singida Black Star. Fiston Kalala Mayele alikuwepo katika mechi hiyo na muda wote walikuwepo na Engineer Hersi, rais wa Young Africans. Na moja kati ya video ambayo sasa imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Kalala Mayele, Fiston akiongea na Miguel Gamondi kwa ukaribu na mipango ilikuwa ikiendelea kusukwa. Na moja kati ya vitu ambavyo Gamondi amevifanya ni kupeleka hesabu ya kuongezewa wachezaji anaowataka ambao watamfikisha katika nchi ya ahadi. Hesabu hizo amezipeleka kwa mabosi wake wa Young Africans. Na moja kati ya vitu ambavyo anavihitaji kuongeza nguvu katika kikosi chake ni kuwa na mshambuliaji ambaye anaweza akampa matokeo wakati wowote na saa yoyote, akiongeza kwa kusema kwamba washambuliaji waliopo kwa sasa hawamtoshi. Lakini ikumbukwe pia mshambuliaji kama Kennedy Musonda anatajwa kuondoka klabuni hapo mnamo dirisha dogo litakapofunguliwa Disemba 15. Kennedy Musonda atajiunga na Wamba kutoka Congo DRC TP Mazembe ambao Young Africans watamtoa Kennedy Musonda na kwenda klabuni hapo kwa mkopo. Inatajwa kwamba mshambuliaji atakayekuja atachukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye anaondoka klabuni hapo na kutimkia huko TP Mazembe ambako Young Africans watamtoa kwa mkopo. Ikumbuke kwa sasa hivi TP Mazembe wamefungiwa kusajili wachezaji kwa fedha zao. Tofauti na hivyo walete wachezaji labda kwa mkopo. Na wachezaji ambao wao waliwatoa kwa mkopo wanaruhusiwa kuwarudisha. Hicho ndo kinachoendelea kwa Kennedy Musonda katika klabu ya Young Africans. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza, huenda Fiston Kalala Mayele akajiunga na klabu ya Young Africans kwa mara nyingine, kwa sababu pia hesabu za kocha Miguel Gamondi anahitaji mshambuliaji mzuri ambaye anampa matokeo wakati wowote. Hizo ni chache tu katika nyingi ambazo tumekuandalia kupitia hapa HNT Media, na sisi tukasema tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kwa upande wa Young Africans. Lakini katika hesabu ambazo amezipeleka kocha Miguel Gamondi, anahitaji pia apatiwe beki wa kulia Ikumbuke kwa sasa hivi beki wa kulia aliyopo katika kikosi hiko ni Yao Kouassi Attohoula, lakini kwa sasa yupo nje kwa majeruhi ambayo yanamsumbua, majeraha ambayo yanamsumbua. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi anahitaji beki wa kulia mwingine ambaye atakuja asaidiane na Yao Kouassi Attohoula. Ikumbuke kwa mechi iliyopita Young Africans, Nkane amechukua nafasi ya Yao Kouassi Attohoula akicheza namba 2, fullback ya kulia akicheza Dennis Nkane ambaye pia alionyesha kiwango bora zaidi na watu walikuwa hawakutegemea kwamba Dennis Nkane ataonyesha kiwango kama hiki hapo kwa nafasi aliyocheza. Kumbuka kwa sasa hivi Dennis Nkane tumeona akichezeshwa kama kiungo mshambuliaji na amekuwa akiipa matokeo kwa mechi tofauti tofauti ambazo Dennis Nkane amecheza hapo Young Africans akichezesha kama kiungo mshambuliaji amekuwa akiipa matokeo, lakini kwa mechi iliyopita akicheza kama fullback namba 2 ambaye ameitumikia vizuri kabisa namba hiyo, na watu wamekuwa wakizungumza kama asingepewa Pacome Zouzoua man of the match angekuwa Dennis Nkane kwa uwezo aliyouonyesha. Kwa hiyo Miguel Gamondi anahitaji fullback mwingine ambaye atakuja kusaidizana na Yao Kouassi Attohoula ambaye kwa sasa anatajwa kuongeza mkataba klabuni hapo, mkataba wa miaka 2 sambamba na Pacome Zouzoua, lakini pia na Khalid Aucho ambaye inatajwa kwamba ataongeza mwaka mmoja klabuni hapo, atasalia kwa mwaka mmoja mwingine Khalid Aucho, tofauti na wachezaji wengine ambao wameongeza mikataba ya miaka 2 sambamba na Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula. Hizo tu zilikuwa ni chache kati ya nyingi ambazo nimekuandalia. Zipo story kemkem na zipo taarifa kemkem kutoka katika kikosi cha Young Africans ambao sasa wanatajwa kurejea kutoka Zanzibar na kujiandaa na mchezo wa Azam ambao utakutanisha katika siku ya tarehe 2. Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Azam FC. Taarifa nyingi zipo, cha kukusihi wewe ni kuendelea kubaki nasi. Kwa wewe ambaye hujasubscribe ni wakati wako, lakini comment yako ni ya muhimu sana. Drop comment yako hapo, nitakuja kupita nayo kuhakikisha kwamba nakupata vizuri mwana familia wa HNT Media. Bye.